Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick, nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa kukuhifadhi na kunihifadhi pia ili tukaweze kukutana siku hii ya leo. Maana mpendwa, unapojua kuachana na kuonana ni muujiza. Maana kuna mambo mengi yametendeka, watu wana kufa kwa njaa, wengine ni wagonjwa hospitalini, wengine hakika wako kwa hali zinazowasumbua, wengine hakika tunavyoongea wako na mahitaji tofauti tofauti, lakini mimi na wewe Mungu ametutendea muujiza. Kwa hivyo hatuna budi ya kumtukuza na kusema yeye ni Ebeneza. Ningependa nikuletee ujumbe wa leo, na leo nitaongelea kuhusu roho wa ukosefu sehemu ya pili. Na huyo roho hakika mpendwa amekuwa adui, maana amekona mbinu anazotumia kwa kuletea Wakristo hasara na kuwatesa wa kuwakosesha baraka bila wao kujua. Maana anafanya kwa njia ambayo kama wewe haujaweza kupewa kipawa ya kuweza kufunuliwa hauwezi weza kujua. Unaposoma katika Biblia kitabu cha Ruth chapter 1 uanzie hapo, na ukiweza unaweza soma hiyo Ruth yote. Kulikuwa na mzee alikuwa anaitwa Elimeleki ambaye alishikwa na roho huyo wa ukosefu, maana katika nchi yake kulikuwa na njaa, na halafu roho huyo akamuingilia akamuonyesha ya kwamba anaweza enda nchi nyingine ili akaweze kuishi katika furaha. Lakini mpendwa, ilikuwa ni mbinu ya adui wakati alichukua nafasi ya kuweza kuhama nchi yake na kuenda katika ile nchi nyingine. Unapojua ama katika Biblia inavyosema ya kwamba alipofika hakika aliweza kuaga, kupoteza maisha yake, na ile jamii yenye aliwacha naye mwishowe watoto wake wakapoteza maisha yao, maana hakupata amani ama hawakupata amani. Lakini mimi ule ujumbe nataka nikuletee ama ni ufunuo ambao nataka utoe katika hiyo hali. Maana wakati mzee huyo alipochukua ama alipoamua ya kwamba aende hiyo nchi nyingine, alikuwa anaona ni kwamba anaenda kuishi katika maisha mazuri, anaenda katika kukaa vizuri bila matatizo yoyote. Lakini ilikuwa ni mbinu ya adui ili aweze kumharibia baraka. Mpendwa, katika maisha yetu bado huyo roho kuna mbinu anazotumia, lakini kama Wakristo tunakaa bila kujua, lakini hakika anakuwa ni hiyo roho ametumika. Katika maisha yetu kama mnavyojua, kuna mambo mengi huwa tunapitia tofauti tofauti katika ndoa, katika hali za kazi, katika huduma, lakini unakuta huyo roho amehusika kwa njia ambayo huwezi elewa ya kwamba ni yeye ni huyo roho amehusika. Kwa mfano nianze na katika maisha, unakuta kuna watu wengi sana huwa wanatafuta kazi kama hapa nchini, alafu anatafuta kazi, labda anaona kazi anaitiwa, anaona hii kazi ni mbaya, anasema pana, labda kama anaweza pata kazi ya nje inaweza kuwa ni nzuri. Unakuta labda amepata kazi kama nje ya nchi, na unakuta labda ile kazi amepata ni buroka ametumika ili akaweze kupata ile kazi, lakini yule buroka ambaye anampeleka kazi, yeye ndiye anajua hiyo kazi ni aina gani, lakini yeye kwa sababu hajui, yeye tu anaamini ni kazi nzuri kwa sababu ni nje. Na kuna watu wengi sana wametoka hapa wakaenda kazi za nje kupitia mikono ya ma agent ama broker. Alafu wanapofika pale wanaona kweli hiyo kazi ni mbaya, hata afadhali wangeendelea kufanya kazi katika nchi yao. Maana ule roho anakufunika macho, unakosa kuwa na subira, unaona ni kama huku kwenu hauwezi pata kazi, alafu sasa anakuweka kiu ya kuona huko kwingine. Mfano ingine ni kama hata watoto wetu. Nafikiri hata hizo story mmekuwa mkizisikia, lakini labda mkakosa kuelewa. Unakuta Watoto wetu wanatoka kama hapa, unakuta labda hapa mtu analipwa, anafanya kazi ya nyumba, analipwa kama 15,000, lakini unakuta mtoto anasema mimi siwezi fanya kazi ya nyumba, hapana. Lakini kwa sababu yeye anaona ni hapa ni kwao, anaona hiyo pesa ni kidogo. Alafu anapokutana nao maajenti wanamwambia tunaweza kutafutia kazi ya nje na kazi ya nyumba, na huko utaenda kulipwa pesa mingi. Kwa sababu ya ile roho sasa ambaye ni ako kazi, unakuta sasa amekuwa na hiyo imani, amewacha kazi ya nyumba ya kufanya kazi ya nyumba huku kwao, ameenda kufanya kazi ya nyumba huko nje. Na anapofika huko nje anateswa, ananyimwa chakula. Na ukumbuke hapa kwao alikuwa na uwezo ya kufanya kazi ya nyumba, akilala vizuri, akikula vizuri, na tena akitaka kwenda nyumbani kwao anaweza enda, maana ni kwao na maana ako na uhuru. Lakini unakuta sasa yule roho alimkataza aende kufanya mbali, na kule kwenye anaenda kufanya mbali ni mateso. Maana umesikia kwa TV, umesikia kwa mitandao vile watoto wanaenda wananyimwa chakula na wanafanyishwa kazi nyingi, lakini katika kikawaida tu hata hawawezi jua ni nini na happen. Huyo ni roho wa ukosefu ambaye anatumia mbinu za kuweza kupotezea watu baraka na kuwatesa ili wakae wakiwa hawana amani. Njia ingine anatumia nayo ni katika familia kama wapendwa mnapojua, kuna familia kama ndoa ambazo zinazoanzishwa. Unakuta sasa kama ni kijana ameoa mke, alafu ama mwanamke naye ameolewa. Wanapofika katika ile ndoa unakuta labda kama ni mume labda wajabahatika mtoto, na wanapokaa katika ile ndoa wanakaa sasa, mume anaanza kuulizwa, sasa we utakaa, we huna mtoto, ona miaka imeenda nini nini. Kama ni mtu ambaye hajakuwa na mwaminifu katika imani, unakuta anadanganywa, anaambiwa sasa wewe unaweza tafuta bibi mwingine kwa sababu utazeheka bila mtoto. Na hakika mpendwa, kwa sababu hiyo roho ako na nguvu, unakuta sasa labda ameshawishika, amesema ya kwamba wacha ni sitafukuza huyu bibi, wacha ni chukue mke mwingine na nitamuweka kwa kisiri ndio niweze kupata mtoto. Anapotoka tu hivi anaenda anachukua mke mwingine anampea mtoto. Anapomaliza kumpea mtoto, unakuta mke wake sasa naye ameshika mimba. Mpendwa, alitoka kakosa kusubiri na mke wake ameshika mimba. Ndoa inaanza kuharibika hapo, maana yule roho anakuwa anatafuta mbinu ya vile ataharibu muweze kukosa amani. Maana mambo anapofanyika kwa njia kama hiyo, amani inapoteanga. Saa hiyo sasa uaminifu unakosa, amani imekosa, na ndoa hiyo imepoteza baraka namna hiyo. Njia zingine nazo anazotumia ni kama sasa katika maisha tunakuwa hakika tunataka kutoka level hii kwenda level nyingine. Sana sana kama watu ambayo wako na mabiashara zenye zinadili na pesa, unakuta mtu labda alikuwa anafanya biashara na biashara sasa anaona imeanza kuenda chini, imeanza kufifia. Huyo roho anakuja anamwambia sasa wewe, juu hii biashara yako naona inafifia, ukichukua loan uongeze stock, ni kama unaweza sasa weza kupata faida, uweze kulipa loan na uweze kuendelea mzuri. Na katika kawaida unakuta sasa labda ameitikia, amekubali hiyo sauti, anaenda anachukua loan, anakuja anaongeza biashara. Anapoongeza biashara unakuta sasa kwa sababu ile biashara yake ilikuwa inafifia na bado ile pesa ameongeza ni ya kuweza kulipwa, atakuwa analipa loan. Unakuta sasa tena ameanza kififia kififia zaidi, ile loan inamumaliza. Unakuta kama ni mtu ambaye alikuwa labda amechukua biashara ya kuweka security, unakuta sasa labda ile security sasa imekuja imechukuliwa, amefilisika, amerudi zero. Maana alikosa kusubiri katika ile biashara yake, labda kama ilikuwa imeenda chini aweze kuvumilia. Unakuta sasa hiyo roho amemchanganya, alafu sasa amemletea hasara. Mpendwa, njia anazotumia hiyo roho ni njia nyingi sana, lakini katika Kama hujaweza kuelewa, haujaweza kufikiria, hauwezi jua kwa urahisi, lakini hizo ni mbinu huyo roho anatumia ili Wakristo wakose kupata faida na wakose kukaa kama wamebarikiwa, ili wakae wakiwa wameteseka. Njia anazotumia ni nyingi, lakini kwa sababu ya muda labda nikuje kukuletea kwa video ijao. God bless you, tuonane kwa hiyo video ijayo.